Wasala ni wanafunzi wa darasa la tano. Leo ninayo furaha kochokocho kuwakaribisha katika funzo letu la leo, na ni sarufi, funzo likiwa tashbihi. Tashbihi ni nini? Tashbihi ni jinsi ya kufananisha kitu kimoja na kingine ukitumia kama, mithili ya, mfano wa au sawasawa na. Tashbihi ni jinsi ya kufananisha kitu. Kufananisha ni kulinganisha kitu kimoja na kingine, na unapofananisha kitu kimoja na kingine unatumia kama, mithili ya, mfano wa au sawasawa na. Mifano ya tashbihi: mwaminifu kama mchana, mwaminifu kama mchana, nona kama nguruwe, nuka kama beberu, msiri kama usiku au kaburi, chukiana kama wakewenza, wakewenza king'eng'e, ndio wale wanaitwa co-wives, nukia kama ruhani, mrefu kama mlingoti ule wa kupandisha bendera, laini kama pamba, nyeusi kama makaa, lami, mpingo au kizimwili, mtukutu kama mwanambuzi, na hasira kama za mkizi, metameta kama nyota, mzima kama kigongo, julikana kama pesa, pendana kama chanda na pete, ulimi na mate na kadhalika. Alafu kuna tengana kama ardhi na mbingu, ringa kama tausi. Na pia unaweza tumia tashbihi katika sentensi. Kwa mfano, kijana huyu ni mweusi kama lami, Bwana Mwaura ni mrefu kama mlingoti. Namba 4, Anita ana ngozi laini kama pamba. Namba 6, Mzee Siki ni mkali kama simba. Alafu Mama Fatu ana hasira kama samkizi. Soma polepole, rudia polepole, kisha baadaye nimekupatia mazoezi matatu. Zoezi la kwanza, kamilisha tashbihi 1 mpaka 24. Unaanza na onewa kama pengo na unamalizia na polepole kama pengo. Kisha baadaye zoezi ni la pili, chagua jibu sahihi. Hapa kuna A, majibu A, B, C, D. Chagua jibu ambalo ni sahihi. Kwa mfano, mwalimu alipoingia darasani wanafunzi wote waliangua kicheko kikubwa kama, chagua. Uendelee mpaka namba 5. Alafu zoezi la tatu ni kutoka katika kitabu cha Kurunzi ya Marejeleo Halahala Kiswahili darasa la 5. Kitabu cha Kurunzi darasa la 5, ukurasa ni wa 93 hadi 94. Kuna zoezi la kwanza pale la tashbihi, ufanye namba 1 mpaka 10. Hatimaye kitabu kicho hicho cha Kurunzi, zoezi ni la pili, zoezi la ba, ukurasa wa 94, kitabu hicho hicho ufanye namba 1 mpaka 10. Kisha baadaye nitakutumia majibu usaishe pamoja na mvyele wako. Kuwa na siku njema, zidi kujilinda. Wako mwalimu Mwangangi Philip. Asante.